Storybook. Powered by Pepsi and Discount Center.
Karibu kwenye The Storybook, na wiki hii tunaangalia historia ya Kanal Muammar Gaddafi kutoka nchini Libya. Mwandishi ni Jamal Mustafa, msimuliaji naitwa Mtiga Abdallah.
Right out of Babylon.
Huu ndio ulikuwa ujumbe wa Bob Marley kwa Waafrika. Africa Unite, Waafrika unganeni. Na ujumbe huu ndio ulikuwa kilio na ndoto ya simba wa jangwa la Libya, Kanal Muammar Gaddafi. Ndoto ya kuiona Afrika imeungana na kuwa taifa moja kubwa lisilobabaishwa na linalojitegemea. Ndoto ambayo Gaddafi alipigania maisha yake yote, lakini haikutimia. Na pengine huko alikolala bado anaendelea kuiota ndoto hii ambayo Waafrika, mimi na wewe tuliobaki, tunaiona kama ni ndoto za Alinacha ama hadithi za Jua Abunuwasi. Lakini Gaddafi hatosaulika. Tokea kuzaliwa kwenye umaskini mkubwa katikati ya jangwa, wala haikuwa nyumba bali Gaddafi alizaliwa kwenye hema tu, ndugu zake wakiwa na vibarua vya kuchunga mbuzi, basi Gaddafi akakuwa kwenye dhiki na utapia mlo. Ukoo aliyotokea Gaddafi ni ukoo uliokuwa ukichekwa na kunyanyaswa sana, na hii ni kutokana na umaskini na kukosa kwao elimu. Lakini bado kwenye shimo hilo hilo la dhiki, Gaddafi akasimama na mpaka akaja kuwa rais wa Libya. Libya ambayo wananchi wake waliishi kama wako peponi. Vijana walijengewa nyumba bure na serikali, kisha wakaishi wakitumia umeme bure, na wakiumwa walitibiwa bure, iwe ndani au hata nje ya nchi. Na wakitaka kuoa, serikali inawapa vibunda vya hela. Hii nafasi sipati picha tukiipata mimi na wewe, sijui tungeoa wake wangapi. Na ukipata mtoto nchini Libya unaongezewa vibunda vingine vya pesa. Hii ilikuwa ni bahati kubwa sana kwa wananchi wa Libya. Na kisha wakitaka magari, serikali ya Gaddafi ikawa inawalipia nusu ya hela ya kununua gari wasitakazo. Na ukiwa huna kazi huko mtaani tu, nako bado utalipwa mshahara bila masimango. Kisha serikali ya Gaddafi ikipata hela ya mafuta inawapunguzia na wananchi kwenye akaunti zao. Hehe, Muammar Gaddafi alikuwa anawapenda sana wananchi wake. Huyo ndio alikuwa rais wa Libya, Kanal Muammar Gaddafi, ambaye baada ya kufanya yote hayo wakasema hafai, wakamuwinda, wakampiga kama mwizi. Hawakujali alipolia akiomba wasimue, kisha wakamiminia risasi, wakamvua nguo na kumburuza barabarani kama mbwa. Kisha maiti yake wakaitundika kwenye duka la nyama kwa siku kadhaa. Watu wakapita wakaishangaa ikianza kuoza. Inasikitisha sana. Ilikuwaje mpaka ikaishia huku? Acha turudi mwanzo wa maisha ya Gaddafi na mpaka tutafika mwisho alipopokonywa pumzi yake ya mwisho. Jina lake kamili ni Muammar Muhammad Abu Minyar al-Gaddafi. Haijulikani tarehe yake ya kuzaliwa, lakini inakadiriwa kati ya mwaka 1040 au labda ya mwaka 1943. Gaddafi alizaliwa kwenye ukoo wa kifukara uliosongwa na kila shida ya dunia. Ukoo wa Bedouin, ukoo ambao kazi yao kubwa ilikuwa ni kuajiriwa kama wachungaji wa ngamia na mbuzi. Basi hata Gaddafi naye wakati wa ukuaji wake alikuwa ni mchungaji wa mbuzi. Hata baada ya kuwa rais, Gaddafi hakusahau shida za jamii anayotokea, kiasi mara nyingine machozi alikuwa anamtoka akikumbuka maisha yake ya utotoni. Huu ukoo wa Bedouin ambao ndio ukoo wa Muammar Gaddafi, wengine walikuwa hawawapeleki watoto wao shule, lakini kwa bahati nzuri baba yake Gaddafi aliona dalili za Gaddafi kuwa mtoto asiye wa kawaida. Hivyo at least akaamua kumpeleka katika shule ya dini iliyoko mbali sana na walipokuwa wakiishi. Ilikuwa ni mbali kiasi Gaddafi akienda shule leo, akitaka kurudi kwao basi atafika nyumbani kesho yake. Hivyo mtoto wa kimaskini Gaddafi alilazimika kuwa akienda shule masomo yakiisha, yeye hubaki darasani na kulala. Ama wakati mwingine Gaddafi alikuwa akienda kulala msikitini. Kwa wakati huo, japo alikuwa na umri mdogo, hakuna aliyekuwa akijali wala kujua Gaddafi alikuwa anakula nini, anavaa nini na akiumwa anatibiwaje. Mara nyingi wanafunzi wenzake waliokuwa wakitokea familia bora walimtumia Gaddafi kama mdoli. Walimcheka, walimbeza, walimtania, walimkejeli na kumfanyia kila aina ya uonevu. Hayo yalikuwa ni maisha ya upweke na shida tupu kwa Gaddafi. Lakini bado hata njaa haikumfanya Gaddafi asinzie darasani.
Bali alikuwa na uwezo mkubwa sana darasani kiasi kwamba alirukishwa madarasa mawili na hivyo angalau akamaliza shule mapema zaidi. Baada ya kumaliza shule, familia yake ikahamia katika mji wa Sabha ambao uko katikati ya jangwa. Huko Gaddafi akawa tayari ameanza kuonyesha mapenzi katika upande wa siasa akiwa kijana mdogo tu wa miaka 18. Mungu si Athumani, Gaddafi hatimaye akafika mpaka chuo kikuu cha Benghazi, na muda wake mwingi akautumia maktaba kusoma vitabu, akajifunza mengi juu ya siasa. Na masuala ya mapinduzi yawezekana moyoni mwake alishayajua kuwa siku moja atapindua nchi na yeye kuwa rais wa Libya. Baada ya kumaliza chuo, Gaddafi akapata nafasi ya kujiunga na jeshi la Libya. Na huko ndiko Gaddafi alianza kupanga njama za kupindua utawala wa ufalme Idris tangu alipokuwa mwanafunzi tu wa jeshi. Gaddafi akiwa na umri wa miaka 27 alifanya mapinduzi yasiyo ya kumwaga damu na kumtoa madarakani mtawala wa Libya. Kwa kipindi hicho alikuwa Mfalme Idris wa kwanza. Gaddafi waliyemwita dikteta alifanya Libya iwe umeme ni bure kabisa. Ndiyo, kile kitimtim cha leo ni zamu ya nani kununua luku kwenye nyumba za kupanga hakikuwepo nchini Libya. Wananchi wa Libya walitumia umeme bure na wala si kwa masimango. Gaddafi ambaye alizaliwa kwenye hema katikati ya jangwa huku wazazi wake wakimulika kwa vibatari na mishumaa, hakutaka wananchi wake waishi kwenye dhahma hiyo. Libya ya Gaddafi bwana ndiyo ilikuwa nchi pekee duniani ambayo ukichukua mkopo benki basi utaulipa bila riba. Basi watu ikawa ni kazi yao kukopa tu, wakawa wanakopa tu watakavyo. Gaddafi waliyemuua na kumuita dikteta wala hakuwa na tamaa ya kuwatoza riba watu wake. Huko Libya bwana, kipindi cha Gaddafi ilikuwa ukimaliza chuo na kukosa ajira, basi serikali itakulipa mshahara sawa sawa na vijana wengine ambao wamepata kazi. Hii nafasi ingekuwa hapa Bongo, sijui watu tungejiachiaje. Libya ya Gaddafi ilikuwa si ya mchezo bwana. Wakati huo Libya ukitaka kwenda kusoma nje ya nchi, basi serikali ya Gaddafi itakulipia gharama zote uende kusoma, na kisha itakupa kibunda cha dola 2300 kila mwezi, yaani ni sawa na shilingi za Kitanzania milioni 5 hizo za Kitanzania. Hizo ni za wewe tu kujimwaya mwaya uko masomoni uendako. Libya ya kipindi hicho cha Gaddafi hata matibabu ilikuwa ni bure kabisa. Iwe unaumwa tezi dume au ngiri, basi wala hamna tatizo, serikali italipa kila kitu kwenye matibabu yako. Na kama hospitali za Libya zikashindwa kukutibu, basi utasafirishwa kwenda nje ya nchi. Na huko nako ukienda, basi ni kama kawaida, utapewa kibunda cha dola 2300 za kujisosomola mgonjwa usitie huruma nchini kwa watu. Gaddafi bwana alikuwa anawanunulia mpaka matunda wananchi wake wakiumwa. Gaddafi akaona haitoshi, sababu Libya imejaliwa utajiri wa mafuta, basi akaamua kiasi fulani cha pesa inayopatikana kwenye mafuta wakawa wanapewa wananchi. Ikawa wananchi wake kila wakienda benki wanakuta hela zimeongezeka kwenye akaunti zao. Gaddafi alikuwa si mchoyo, kizuri alikuwa anakula na ndugu zake. Gaddafi aliona ni jambo la muhimu kila mtu awe na nyumba yake. Yani Libya ilikuwa ukikua ukijiona umeota ndevu tu, basi unakimbilia serikalini kudai ujengewe nyumba yako. Gaddafi hivi ndivyo alivyowadekeza wananchi wake. Sasa ukishapata nyumba ya kujengewa bure na serikali, kidume utatamani kuoa. Na Gaddafi bado akazidi kuwapiga tafu wananchi wake. Wengine wanasema ilikuwa ukitaka kuoa, basi Gaddafi atakulipia mahari, yani rais anakuwa mshenga wako. Hii si mchezo. Lakini nililolijua mimi ni kwamba ilikuwa watu wakifunga ndoa tu huko Libya enzi za Gaddafi, basi serikali itawapa dola za Kimarekani 5,000, yani iwe ni kibongobongo, kila ukiwa serikali inakupa milioni 11 na laki 5. Lakini Gaddafi aliona mahaba yake kwa wananchi wake hayajatosha bado. Ikawa kila mama anayejifungua huko Libya basi naye atapewa dola 5,000. Na sasa Gaddafi akawa anatoa tafu kwa wananchi wake mpaka kwenye mambo ya anasa. Yaani eti kijana ukitaka kununua gari basi serikali itamlipia nusu ya gharama na yeye mwenyewe atalipia nusu tu. Gaddafi alifanya Libya kuwa nchi ya maajabu kabisa. Ilikuwa si rahisi kuamini kuwa Libya ni nchi ya Afrika. Gaddafi ambaye nchi yake ya Libya ilikuwa ni nchi ya jangwa, akaamua kujengea mto. Si kawaida, lakini ndio ukweli. Gaddafi akatengeneza mto artificial, mto mkubwa ambao haukuwekwa na Mungu. Gaddafi kautengeneza na mto huo ukaizunguka sehemu kubwa ya nchi ya Libya. Kisha Libya ndiyo ikawa nchi ambayo inaongoza duniani kwa kilimo cha umwagiliaji.
Alipomaliza kazi nzito ya kujenga mto, Gaddafi hakuchoka. Akawaambia Walibya anayetaka kulima alime na serikali itampa kila kitu anachokihitaji ili afanye kilimo chake. Serikali ya Gaddafi ikawanunulia wananchi wake matrekta na mpaka mbegu za kupanda. Na Gaddafi aliifanya Libya kuwa nchi ambayo haikopi wala kudaiwa na wazungu. Badala yake Libya ikawa na utajiri wa akiba ya dola bilioni 150 kwenye akaunti zake. Najua watu wengi mtakuwa mnajiuliza ni kwa nini Gaddafi alichukiwa mpaka auawe? Ilikuwaje mpaka akapachikwa jina la dikteta? Au labda ni wivu tu kwa kuwa alikuwa akilindwa na mabodigadi wake wa kike warembo kweli kweli? Sijui watu walichukuliaje, ila inaaminika walinzi wa kike huwa makini zaidi kuliko wanaume, na hiyo ndiyo ilikuwa sababu ya Gaddafi kulindwa na walinzi wa kike tu. Au labda si wivu tu, labda ni kiu ya mafuta, au labda ni vingine ambavyo hatuwezi kuvisema hapa. Maswali yamebaki ni mengi mno. Inasema kuwa ubaya wa Gaddafi ni kuwa wanaompinga alikuwa akiwakandamiza kikatili. Hakutaka upinzani. Aliwazuia watu hata kufanya mikutano ya harakati za kisiasa. Inasemekana Gaddafi aliwatia watu mbaroni mamia ya raia waliokuwa wakikiuka sheria hiyo, na kisha akawapa mateso makali, na wengine hata Gaddafi akawahukumu wauawe. Wengine wakapotelea kusikojulikana bwana. Inaaminika Gaddafi alizuia harakati za kisiasa ili watu wasije kumtoa madarakani. Watu walichukia kwa nini Gaddafi ang'ang'anie madarakani kwa miaka 42 na kuwa rais aliyekaa muda mrefu zaidi madarakani barani Afrika. Wanasema Gaddafi alipanga hata akitoka madarakani, basi mwanaye aitwaye Saif al-Islam Gaddafi ndiyo atakuwa mrithi wake. Hapo ndipo Gaddafi akanasa kwenye mtego wa maadui zake. Ikapigwa kampeni, propaganda ilifanya dunia nzima imwone Gaddafi hafai. Kisha watu hao wakafanikiwa. Gaddafi akauawa kwenye ardhi ya Libya na kisha akaburuzwa barabarani kama mbwa, asiwe na hata mtu mmoja wa kumtetea. Gaddafi alidhalilishwa kwa kadri watu walivyopenda. Wakasema mauaji hayo yataikomboa nchi ya Libya. Walibya na Waafrika wamebaki njia panda. Je, Gaddafi alikuwa shujaa au Gaddafi alikuwa dikteta, bedui asiyefaa? Licha ya Gaddafi kuitendea mengi nchi ya Libya, lakini wimbo wa kuwa Gaddafi ni dikteta ukanasa zaidi vichwani mwa watu wengi. Kisha zikapangwa njama za kumuua kikatili, lakini namna alivyouliwa Waafrika wapige vigelegele au waweke matanga kwa maombolezo. Na hivi sasa ni miaka 8 tangu mauaji ya Gaddafi ambayo walitangaza yameifanya Libya kuwa na neema zaidi. Lakini damu ya Gaddafi imeacha laana kwenye nchi ya Libya. Demokrasia walioihubiri haijapatikana, huku kila siku yakitokea machafuko ya kumwaga damu za watu hovyo hovyo. Almarhun Bikidude aliimba, watu wakishiba huzidisha umaluhuni. Labda ndiyo kilichotokea kwenye nchi ya Libya. Na hata watu wanavyouana leo bado wako wengi wanalaumu Gaddafi kuwa yeye ndiyo chanzo. Pumzika kwa amani, Kanal Muammar Gaddafi.
The Storybook. Powered by Pepsi and Discount Center.